Kama watu wanabezwa vikubwa, itakuwa mimi kubezwa malazi? Why? You know. I make sense, I need you.
Kwa watu wako wa karibu ni Isa peke yake na wanakubeza.
Yule tu yule. Oya, nikwambie kitu, wewe mwanahabari, siku zote msaidie mtu maisha, baadaye anakuwa adui yako. Kumbukeni hilo neno. Mnakumbuka Isa mlikuwa mumjui nyinyi. Isa haonekani kwenye mitandao ya kijamii, lakini mimi kumchukua, kumtoa kule Tegeta kwenye kuuza majeneza, sawa, ni biashara tukatai. Kwa hiyo lazima awe na chuki. Unajua mimi ni mtu mkubwa kushinda yeye. Mimi naangaliwa sana na jamii. Kwa sababu mimi nimenyooka, sijasoma, naongea vitu vya ukweli. Sipindishi. Ndio maana mimi kwa jina langu mtu mwingine sasa angekuwa na mabausa wamenizunguka. Lakini mimi natembea peke yangu. Hata nyie mnapenda, mnaona babu mbona kajiachia? Babu mbona hana mambo ya show off? Na ndio ninavyopendwa na watu kwa sababu mimi sifeki maisha. Sijui mimi nilio najikubali. Si unaona sasa miguu ina vumbi, ndala, kanzu langu lina mchuzi wa maharage. Mwingine hivi angejiandaa lipstick, mwanamume angepaka paka wanja. Wapo wasanii wanapaka wanja kwenye ma interview, malipstick yale kama ya mjukuu wangu. Lakini babu angeni hivyo kauka, Mzalamu. Nimekunywa miogo na chai sasa hivi na vidagadagaa nini tawile.
Okay, Doto, mimi swali langu
Tumeona pia mbunge Baba Levo ameshow love kubwa sana kwako
Ah, ngoja nikwambie, ni kitu cha jamii. Kwa hiyo napendwa na wengi na waheshimiwa. Kaona kwa nini unaninadi kitu cha hatari? Kama mimi eti niambiwe Mwijaku katokana na kitu hichi afu mimi na kinadi. Tunanadi ni pale kwenye ujinga. Lakini kuna vitu muhimu unaviacha. Au mimi siwezi kuona Mwijaku kafumaniwa nikapiga kelele. Havitakiwi vile. Pale unampa adui attention. Tutamwombea dua tu yaishe basi. Lakini jambo hili anapiga kelele, anajiliza uongo. Kuna vitu anajiliza yule, nyinyi hamjui.
Doto, mimi nilitaka kuuliza kwenye zile zile tuhuma ulizopewa. Sheri alizungumzia tuhuma mbili. Ya kwanza ilikuwa hiyo ya maradhi, lakini cha pili akasema wewe unapita sana na watoto. Yaani bebes wengi sana, wanawake wengi.
Mabinti.
bila kuwaambia.
Hili pia ni kweli kwamba wewe unapita sana na watoto wa kike?
Ngoja nikwambieni, siku zote inavyotokea kitu vingi, kila adui ndo atapatia chance. Nadhani mnaona hata wanaume wenzangu kwenye mitandao anaongea vitu ambavyo anatakiwa aongee mtoto wa kike. Na mimi unajua nawafuataga DM na watukana, waonyeshe DM zao. Na oya, na atupia makombora. Si unajua mimi niko live. Oya makombora, oya nyewe visikolo kunywa mnao DCDC kwenye mitandao mmecomment, waambie onyesheni DM zenu mnapowatupia makombora. Tena wengine wanaume kabisa. Tuacheni kutaja sana jamii na tuangalie, tunatakiwa busara. Lakini mimi najibugi kwenye DM makombora mazito. Kama wana akili akionyesha ndio utajua huyu kweli jamii nyingine.
Majibu utaposti saa ngapi?
Baada ya interview hii ndio muda majibu wewe.
Majibu utaposti saa ngapi?
Muda si mchache sasa hivi naenda hospitali, nitajirekodi nikiwa live na nitaposti majibu na habari na kombeni muyasubirie, muyarushe kwenye mitandao ya kijamii, jamii ya kiki.
Okay.
Kama huyu mtu ni muongo na wasimwamini tena, ni adui kwenye nchi yetu.
Okay. Okay, Doto.
Ni jasusi. Na sie mimi, hata mwingine anaweza akamvaa. Kama mtu anakaa anajirekodi anasema mwenye bleach ana malazi, mwenye kujichora tattoo. Wasomi wangapi wana matatu? Kwa hiyo wasomi wana malazi.
Kwa hiyo Talanka hapa na malazi.
Eh, kajichora tayari. Wewe mwanahabari umejichora, mnaona? Kwa sababu yule mtu Frenke anaongea ujinga ndio mumwamini yule, malazi yake amekuja kwenye akili, hajaja kwenye mwili. Si umeelewa? Wewe bipolar yako imekuja kwenye akili, hajaja kwenye mwili kukukondesha. Huwezi kuambia watu eti alojichora hivi, haya wewe tayari unao.
Mimi sina mimi.
Okay, Doto.
Ah, ndio tuliambiwa.
Aniko mimi
Haya, mwingine kaeka kikuku, wewe dada hujaweka kikuku?
anacho.
Unacho. Haya, hujaweka bleach.
Mara unyayo, nyayo Doto.
Haya, mara unyayo. Haya, hivi mimi umri unyayo wangu kweli utakuwa mzuri kwa vyama nilivyopitia? Eh? Haya, samani wewe mwanahabari, guu lako halina hata upimo. Toa unyayo wako tuone kama una vidoti.
Okay, Doto, watu wanataka kujua kwamba baada, kwa sababu unaishi na Bibi Aisha pale, ni mke wako halali. Taarifa ilipoanza kusambaa mitandao, mke wako alikuambia nini?
Ngoja nikwambie. Samani.
Taharuki kwenye familia yako ilikuwaje?
Asante sana mwanahabari na kupokea vizuri. Tayari tuko kwenye tasnia ya kimtandao wa kijamii. Kwa hiyo wife wako lazima avumilie yote. Kama niliambiwaga na watu Fudenge na kaa chooni. Ujue swala kubwa la kumwambia mwenzio anakaa chooni, choo hichi pazia hapa. Nikaambiwa mengi mengine. Sawa. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, wife anapokea vizuri sababu tayari utajiri wetu tumeupatia mitandao. Na si wenyewe tunawasemaga watu lakini hatuwasemi kwa mabaya. Kwa hiyo tayari maisha yetu ni ya kimtandao. Kwa hiyo Bi Aisha lazima ayapokee. Sawa jamani. Hana subira yoyote ya kusema eti achukia, ndio kwanza anafurahi tu kuniona nimerudi Dodoma, kaniagi baba watoto wangu pole, umezidi, changamoto ndio hizo, tuendelee kumwomba Mungu basi.
Doto, kwa ile ambacho kimetokea na kitu gani cha kuwaambia Watanzania wajifunze nini?
Labda nikwambieni Watanzania wasomi na nyinyi watu Fudenge mnao comment ujinga. Yaani mwanaume kabisa una ndevu kama Yuda, una comment vitu vya kijinga. Wengine nitakufumbueni baadaye. Namba zenu ninazo, nitaziposti zote mtandaoni ili muache ujinga huo. Na mimi si unajua kauli yangu sheria. Yaani watu watafuatilia na watakuangalieni. Labda nikwambie, naomba kuomba Tanzania, mkitokea na matatizo kama yangu au jukumu zito kama hili nililobebeshwa, naomba muwe na uvumilivu na subira. Msichukue taharuki, msichukue sio kukimbilia kujiua wala kukimbilia sio kupata yani maelekezo au kupewa fursa au mtu kukupa ushauri na saa. Jicomment mwenyewe akili yako.
Unaona mimi nimepewa ushauri na watu wengi, wengi, mwingine si unaenda huku, lakini napima akili yangu, nacheza na akili yangu.
Doto, hapo hapo unasema kwamba
Kwa sababu ningeyapokea yote saizi hata nyie msingi nikipokea, ningekuwa bado nina stress, nimejifungia ndani. Lakini babu ndo nasherekea, niko vizuri na nataka kuihakikishia dunia.
Doto.
Nawaaminisha vyema, na yule mtu msije mkamwamini tena, jua kabisa ni jasusi na ana chuki na nchi yetu.
Sawa mjomba, wewe unasemaga wewe ni mkongwe bwana. Tumeona Mwanza pia
Jamani, bila kusahau Mwanza tuna miaka mingapi?
30.
30 ya wakongwe waimba nini? Waimba mziki. Inaitwaje ile?
Miaka 30.
Miaka 30 Bongo.
Bongo Flava miaka 30. Tutakuwepo Mwanza tarehe 8 mwezi wa 8. Sasa jamani, miaka 30 ya Bongo Flava, kina Madee, mastaa wote nguli watakuwepo huko. Kwa hiyo mimi kwa tuhuma hizi lazima nikapumzike kwanza Mwanza. Watu wa Katoro wakanipokee, nipate fursa zao. Sio, umenielewa? Huwezi kwenda sehemu bila tatizo. Kwa hiyo jamani, mkumbuke tuna miaka 30 ya wakongwe Mwanza tarehe 8 mwezi wa 8. Sawa bwana, wakongwe waimba mziki wa zamani, old school, kina Madee, kina nani nani, Professor J, nani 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 nani. Yaani dunia nzima itakuwepo Mwanza. Kwa hiyo msikose, babu niko Mwanza.
Na wale waliokuwa wanaweka wimbo wa Feruzi hapa nilipo nipo kitandani.
Na wale mlikuwa mnaniwekea nyimbo ya Feruzi itakuwa inapigwa Mwanza kwenye miaka mingapi?
30 ya Bongo.
Miaka 30 ya nini? Ya Bongo Flava. Mje wote mlikuwa mnaniwekea nyimbo ya Feruzi, tutakuwepo Mwanza wote, nakukaribisha, tutakupokeeni, waini tiketi mapema. Mji umeamka Mwanza, watu wa Katoro wameniita, babu njoo upumzike huku. Ndio Madee kaniambia kakaangu, njoo Doto Magari babu. Naenda katika miaka 30 tarehe 8 mwezi wa 8, tueni Mwanza. Jumuiya yote, watu wote, wanafiki wote, maadui wote, mashabiki zangu, msiokuwa na hela nitakupatia tiketi. Miaka 30 inafanyika Mwanza ya Bongo Flava. Babu ndani ya nyumba nashika mic na lapu. Hapa nilipo kitandani, moyoni wangu nagusika. Wanahabari nakupendeni sana. Njoni njoni, mna swali lingine la kijamii?
Doto hapo hapo.
Mjukuu wangu anapenda kunioji huyu.
Jana Issa alisema kwamba Mwijaku amekutumia milioni 2 kukupa pole. Ni kweli?
Subutu, subutu. Yeye mwenyewe anategemea kupata hela kwangu kwa jambo hili la uongo. Watu wamtumie hela. Milioni 2 mchezo mdogo wangu. Mimi mwenyewe nimekaa hapa kama sinema. Naziweka hapa tena nazirudisha ndani.
Kwa hiyo Issa aliongopa.
Mtu mjinga muongo yule, sasa anatafuta status, kapotea. Sasa muuza magari anajulikanaga. Wewe unajua una akili mwanahabari miaka mingi.